Tunapoongea kuhusu masuala ya unyonyeshaji sahihi, ni ule unyonyeshaji ambao unazingatia mtoto kupata kiwango sahihi cha maziwa ya mama. Na unyonyeshaji huu sahihi umegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kile kipindi ambacho mama na mtoto anahitaji maziwa ya mama pekee, ambapo ni kuanzia siku 0 mpaka miezi 6 bila kupewa kitu chochote. Kwa hiyo na akina mama wanapojifungua huwa wanaambiwa kwamba ndani ya saa 1 mtoto awe ameanza kunyonya. Kwa hiyo kuanzia ile ndani ya saa 1 ataendelea kunyonya mpaka miezi 6 pasipo kupewa kitu chochote kile. Kama ni dawa atapewa basi kwa ushauri wa daktari. Na sehemu ya pili ni kuanzia mtoto anapoanza pale kuongezewa vyakula vingine kwa ajili ya kuongezea virutubishi ambavyo vinahitajika kwa ukuaji kuanzia kipindi hicho ambacho tunasema ni baada ya ile miezi 6 mpaka miaka 2. Mtoto atakuwa ananyonya, lakini pia atakuwa anaongezewa vyakula, na vyakula hivi ni mchanganyiko. Ina maana anapaswa kupewa vyakula vya wanga, vyakula vya protini, vyakula vya mboga mboga ambavyo atapata vitamini na madini, pamoja na matunda ambayo pia atapata vitamini na madini.
Unyonyeshaji unaanza na kukoma lini kwa mtoto?
Unyonyeshaji unakoma miaka 2, wamesema angalau, lakini kutokana na shughuli za kina mama nini, utakuta mwingine anaanza anamkatisha mapema, lakini angalau miaka 2 kamili, au ukiweza hata miaka 2 na nusu au mpaka 3. Na hata Shirika la Afya Duniani linashauri kwamba miaka 2 ndo iwe angalau kwamba mtoto unaweza kumwachisha kunyonya.
Mtoto anatakiwa kunyonya mara ngapi na kwa muda gani kwa siku?
Na mtoto anapaswa kunyonya zaidi ya mara 8 kwa siku, angalau kila baada ya masaa 2. Kwa yule ambaye yuko chini ya miezi 6 anapaswa kunyonya angalau mara 8 na zaidi. Kwa hiyo kila baada ya masaa 2 katika masaa 24 unaweza ukakuta masaa 12 au mara 12 mtoto awe ananyonya ili aweze kupata virutubishi pamoja na mahitaji yote ya msingi kupitia kwenye maziwa ya mama. Na kuanzia ile miezi 7 ambayo tunaamini tunamwanzishia chakula mtoto, ile kila kabla hujampa chakula chochote lazima mtoto aanze kunyonya, kwa sababu kile chakula tunachomwanzishia kinaenda tu kuongezea vile virutubishi ambavyo vimepungua, lakini virutubishi vingi na muhimu anavipata kwanza kuanzia kwenye maziwa ya mama. Lakini pia tunaangalia na uhitaji wa mtoto. Mtoto kila anapohitaji anapaswa kunyonyeshwa, na hii isipelekee wale akina mama ambao wana watoto ambao wanalala sana chini ya ile miezi 6. Kuna watoto wanalala alafu mama utasikia mwanangu mimi yuko vizuri, analala sana, lakini ukumbuke kwamba angalau kila baada ya masaa 2 mtoto anyonyeshwe.
Umuhimu wa maziwa ya mama kwa mtoto ni upi ukilinganisha na vyakula vingine?
Sawa, tunasema maziwa ya mama ni chakula pekee cha mtoto kwa kipindi kile cha miaka mwaka niseme siku 0 mpaka miaka 2. Kwa nini tunasema kwamba ni muhimu kuliko chakula chochote? Kwa sababu maziwa ya mama yana virutubishi vyote ambavyo ni vya msingi kwa ajili ya ukuaji na maendeleo ya mtoto kimwili pamoja na kiafya. Ina maana kwamba nikisema ina virutubishi vyote katika kuweza kukua vizuri, mtoto anahitaji wanga ambao tunajua kazi ya wanga ni kupatia mwili nguvu na joto. Anahitaji protini kwa ajili ya kujenga mwili, anahitaji vitamini, anahitaji na madini ambayo hulinda mwili dhidi ya magonjwa mbalimbali, lakini pia anahitaji mafuta kwa ajili ya kuboresha seli pamoja na vitu vingine ndani ya mwili, tishu pamoja na vitu vingine ndani ya mwili. Lakini sasa haya maziwa ya mama, kama anakula vizuri, huyu mama anakula vizuri, ina maana yatakuwa na virutubishi vyote hivyo ambavyo ni vya msingi kwa ajili ya ukuaji wa mtoto.
Hivi ni kweli kwamba kumnyonyesha mtoto kwa muda mrefu, kwa maana kwamba zaidi ya miaka 2, kuna athari kwa mtoto?
Hakuna athari kwa mtoto kwa sababu kama tulivyosema kwamba maziwa ya mama yana kila kitu. Kwa hiyo ni rahisi mtoto kupata virutubishi vyote, isipokuwa changamoto inakuja kwa mama kidogo. Mtoto anapokuwa miaka 2 tayari anakuwa ashaotesha meno.
Kwa hiyo kunakuwa na ile changamoto ya kung'atwa, kwa hiyo tunapunguza ile hali ya mama kuweza kupata michubuko au vidonda kutokana na kung'atwa kwa mtoto.
Kuna dhana zinatembea mtaani kwamba anaweza akawa zezeta, anaweza pengine asielewe sana, akawa na changamoto nyingine ambazo pengine za kiakili, ili halina ukweli wowote, sio?
Sawa, hilo halina ukweli wowote.
Ndio. Swali langu linalofuata inaeleza kwamba ni athari zipi pengine zinaweza kumpata mtoto ambaye hajanyonyeshwa kwa wakati timilifu, kwa maana kwamba miaka 2 kuendelea.
Sawa. Athari ziko nyingi sana, lakini moja iliyokuwa kuu ni chanzo cha utapiamlo kwa watoto. Na nikisema utapiamlo ina maana kwa watoto tunapata ule utapiamlo mkali ambao unatokana na kukosa virutubishi vya msingi kwa muda mrefu. Na utapiamlo huu kama nilivyosema ni kukosa virutubishi kwa muda mrefu, lakini haimaanishi kwamba utapiamlo unaamka leo asubuhi ndio unakuta mtoto ana utapiamlo. Kwa hiyo mtoto anavyoendelea kukosa vile virutubishi ambavyo nimekwisha kuvitaja pale awali, kadri ya siku zinavyoenda, mwisho wa siku mtoto anapata utapiamlo. Athari ambayo anaweza kuipata, asiweze kukua vizuri kimwili pamoja na kiakili. Kwa hiyo kumnyonyesha mtoto kwa muda mfupi unampelekea hiyo athari ya kutokukua kimwili na kiakili. Kwa sababu tunajua akili inajengwa na maziwa, mwili unajengwa na maziwa pamoja na vyakula vingine vya ziada, ambapo unakuta kwa asilimia kubwa kama huyu mama amemtoa mtoto kwenye ziwa, hawezi kuvifikia hivyo vyakula kwa mchanganyiko ule ambao tumeutaja, ule wa virutubishi, kuweza kufikia ukuaji sahihi wa mtoto kimwili na kiakili.
Okay, lakini tunaona hiyo ni changamoto kwa sasa, wanawake hawapendi kunyonyesha.
Ni kweli.
Pengine ni mnafanya nini kama wadau kuhakikisha kwamba hawa watu wanajua umuhimu wa unyonyeshaji na wanatekeleza wajibu wao kuliko kile ambacho wanafikiri kina faida kwao badala ya mtoto?
Sawa, kuna kauli moja anasema mtoto ni zawadi na kunyonyesha ni fahari. Mimi naona kwamba hii sio sahihi, kwa sababu tunawapelekea watoto kama nilivyosema mwanzoni kwamba kutokukua vizuri kimwili na kiakili. Sasa sisi kama wadau tunafanya nini? Mojawapo ni kuelimisha jamii. Kuelimisha jamii tukipata vipindi vya redio kama hivi TV umetutembelea. Kwa hiyo nafikiri huu ujumbe unaweza ukafika kwa jamii kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo polepole tunaendelea kutoa elimu kwa kina mama ambao wamejifungua. Tunaendelea kutoa elimu kwa kina mama, kwa mfano hapa tunafanya matibabu ya utapiamlo. Kwa hiyo wale tunakuwa tunawapa elimu, kwa sababu wengine unawapata kwamba mtoto ana utapiamlo lakini mama muda wa kunyonyesha hana, anakuambia labda mtoto unamwacha nyumbani naenda kufanya biashara. Kwa unakuta mtoto hapati maziwa ya mama ile kiukamilifu. Kwa hiyo tunazidi kuwaelimisha kina mama hawa waendelee kunyonyesha na wazidi kujua kwamba umuhimu wa maziwa ya mama kwa mtoto ni upi.